Sasa una shilingi ngapi mama, na wewe tukuombee? Samahani pasta, nilitaka nije na mume wangu lakini hakuja, kwa hiyo nimekuja mwenyewe na milioni 5. Nikasema natania kafupi. Nasema huyu anatania huyu. Kumuuliza akasema kweli angekuwa mume wake angekuwa na milioni 7 au 8. Ila mume wake amfahamu Mungu vizuri. Waliopo pale, yule ni tajiri wa kwanza Kigoma, sio wa pili, anaitwa Kilaumba. Tajiri wa unampata? Kigoma pale tajiri yule dogo. Lakini akivaa jinsi yake alivyotembea tembea, huwezi kadhani anamiliki mawe. Mawe. Sasa alipopona pale walimnyakulia 10 tu, milioni 10. Kumpiga piga faini. Alipopona na akaja pale kamweka karibu. Akasema nyumba wanaojenga hii Mwanga pale wamejenga gorofa wakati anaanza. Amesema natoa milioni 30, hiyo naiweka pembeni. Lakini naenda kuchukua sementi Dar es Salaam ya kujengea pale mpaka imalize gorofa. Naleta nondo za kujengea hapo mpaka imalize gorofa. Vipi huyu? Amebadilika. Toba. Leo hii yuko salama, wako na mke wake. Jamani, Bwana asifiwe. Tuna safari ya kwenda mbinguni wapendwa. Naomba uwe na namna ya kumpenda Mungu, kugusa madhabahu. Tuna mtu mmoja na yeye akapenda kuigusa madhabahu. Akaleta pale Mwanza, sasa yeye Mwanza pale kwa Batezi pale. Akasema natoa kiwanja hicho cha milioni 50. Mwana mama, ili Mungu anisaidie pale kazini, wanataka kunifukuza kazi. Walimuondoa kipindi kile, mnasema nini? Wale wasio na vyeti feki. Ile imekuja tena jamani. Watumishi, imekuja tena, mjiandae. Sasa watumishi hewa, lakini watumishi tu waliwapa jina hili. Akasema mimi ni miongoni nimo kwa watumishi hewa. Hivi ndio naondoka. Mume wangu ana vishughuli vidogo vidogo, tunasomesha watoto, yuko kwenye benki, yeye anafanyia benki. Sasa nataka kuondoka, uniombee mchungaji. Natoa kiwanja hicho milioni 50. Alafu natoa milioni 2 cash. Batenzi. Kuna utumishi mwingine mpaka watu walipoimba wa sifa, mpaka wale wana wa Asafu walipoimba, mpaka wale makuhani walisimama. Batenzi alikuwa amekaa kwenye kiti. Akasema, ha! Huyo ndio Bwana. Akacheka kicheko cha kimbingu. Akasema huyo ndio Bwana. Mchungaji muombee. Lakini tukitoka hapa tukamwombee sote kwenye ofisi yangu. Bado hayatoshi haya. Kile kimwanamke tukakiombea, tukalia watu wazima, tumelia watu wazima, tunasema sasa nenda, Mungu atakukumbuka. Kinakataa kuondoka. Kipo tu. Nini anafungua kwenye pochi kaka kaka. Akafungua milioni, tukagawana laki tano tano. Batezi. Mwalisu, wallet yangu ilikuwa haina kitu, akawa anazipanga panga kwenye wallet. Mwanamke leo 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 ni tajiri yule mama, ni tajiri. Kijana amekuja Muislamu, ameokoka, yuko mule, anaitwa Dula. Ukienda Mwanza tuuliza Dula. Dula hana kwa kwenda, wamemfukuza huko kwa kuokoka, analala kanisani. Akaleta kabegi kake kote kule, amekaleta, amebaki na nguo alizovaa. Nimekaleta mchungaji, nimeleta, nataka nifanikiwe ulivyoniambia. Nikasema haya, tukakaombea. Sasa tutavaa nini? Akasema anajua Mungu ulivyoniambia. Haya, hana ndugu, wanamlea mle kanisani. Nikachukua shati moja, hiyo shati ya nchakai, nataka kugawa inagoma. Mpaka leo ninayo. Lakini vyote vile nikampa mchungaji Elias, kawagawia wale wanani kule. Dula, Dula kembamba, alikuwa kama huyu bwana. Dula leo yuko hapa. Leo ana studio yake. Dula.
Sasa utajiri wake, amechukua utajiri wake kumjengea mchungaji yule. Unajua ujenzi wa Mwanza, wanajenga kwenye mawe kule, ni mawe. Ameenda kujenga kwenye mawe, amejenga nyumba ya msauzi, amemaliza, amemkabidhi mchungaji wa pale tunamuita Filipo. Akamkabidhi, kamnunulia sofa za kisasa, kaziweka hapo. Nisikilizie huyo mtu wa kukoda huyo. Tena inibembeleza, akasema nataka nije huko Mbeya na kwaya yangu ya vijana. Nikasema subiri kwanza tujipange. Dula. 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 Nyumba yake sasa ya kisasa, akai mle kanisani, ni ya kisasa, ana mawe Dula. Cheza na Mungu pesa zako. Hebu twende tukimbie mara moja. Kutoka 34 mstari wa 29. Wapendwa, naomba tuna safari ya kwenda mbinguni, ujibebe wewe, usijichanganye, usiende kwenye madhabahu ya matusi, madhabahu za kujidharau, madhabahu za kiburi, madhabahu za uchawi, madhabahu za ushirikina, achana nazo. Twende, tunataka twende tukamuone Bwana pale juu. Twende tuache madhabahu za shetani. Uwe na hofu ya Mungu, acha kuwanunia watu. Watu hawana mbingu. Wewe uwe na hofu ya mbingu. Hebu jaribu kumtumikia Mungu kama kichaa. Mtumikie Mungu kama una mume, kama una mke. Wewe mtumikie Mungu. Mbinguni hakuna cha mke na nani. Tunataka kusafiri. Anakuja Yesu, atakukuta wapi? Anakuja Yesu, utakuwa wapi? Na malaika wa zamu atashuka nao, na dalili zote zitaonyesha kama leo zilivyoonyesha leo. Leo magonjwa kiboko, leo vita huko, watu wanaweka makombora manyuklia, utafikiri wanaenda kuua nani mnyama, kumbe ni mwanadamu. Vita leo si kule tunakoomba kule wapi Israeli. Israeli ni vita tu. Unaenda Marekani leo, unaenda Irani kule. Piga piga piga. Ni vita vurugu tupu. Nenda si wapi huko. Juzi nasikia tena wanasema anaikondolea macho Kuwait. Mungu wangu. Kuwait wapendwa, Kuwait kadogo ndipo penye mali Kuwait. Mafuta yote chemchemi pale yanatoka Kuwait ndio zinaenda mpaka pale Iraki. Kuwait, Kuwait, Kuwait. Nashukuru vijana wameimbaje hapa. Ukiwa na mali sio mali, ukiwa na utumishi wanakusema. Ukiwa una wanakusema. Sasa ufanyeje sasa? Ubaki tu hii kama mtoto msengwa. Amua kama wakoma wale. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda huko tutakufa. Lakini bora tufie mbele kuliko kufia hapa. Tutaondoka. Lakini walikufa. Si wakapewa heshima. Swala la ukoma likaondoka. Ukiwa na mali hakuna mtu atakaye kudharau. Lakini madhabahu ndio inatajirisha hii madhabahu. Madhabahu. Soma Maguzu haraka haraka.
Toka sura ya 34 mstari,
Mstari wa 29.
neno la Mungu linasema hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa.
Sheria za Mungu hizo.
Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye.
Anashuka ngozi yake uso ukang'aa, ila yeye hakujua. Watu wakamshangaa, hakujua. Mimi imenitokea mara mbili toka nimeanza utumishi, ya kung'aa mara mbili. Ya kwanza pale pale Kigoma, wakati namzika mzee wa kanisa huyu baba yao akina Debora Bisango. Nikaambiwa njoo uhubiri, sijajiandaa. Amesimama, tuna mtu wa taifa, mwenyekiti wa uhamasishaji yuko hapa ndani tuhubiri. Wote akina Machibia wale wakati mkuu wa mkoa, wote wakuu wa CCM walikuja pale, maana alikuwa ni mkubwa upande wa CCM, lakini alikuwa mzee wa kanisa kwa kanisa letu. Sasa mimi ndio nahubiri pale. Mungu wangu. Nikakumuta tu Biblia, nikakumuta. Nikasema Mungu nipa na sasa tena sio kwamba utatuhubiria. Ndio tunamuinua. Na tuko kanisani, tuko kwenye uwanja pale nje kusema kwaya imbe. Amna.